City kusherehekea mambo ya Christmas carols. Na hapa tumekutana na kijana mwenzetu aliyekubali kumchukua Bwana, ana inspire sana vijana wote. Kaka vipi?
Safi kabisa, shwari.
Shwari kabisa.
Safi, shalom shalom mzee.
Sijui tunaitikiaje shalom pia.
Sikia shalom maranatha.
Vizuri. Wewe ni mmoja ya kijana ambaye kiukweli jamii inakutazama kama una inspire watu kwa namna moja ulivyoamua kubadili maisha yako. Japo watu wanaendelea kukufuatilia na kukutazama huu mwenendo vipi? Ni muda mrefu sana najua umefanya maamuzi yako, lakini tulitamani kujua labda kwa mtu ambaye anakufikiria au anakuonaona, unaweza kumwambia maisha yako kwa sasa yana utofauti kiasi gani na yule Walter ambaye tunamjua Bongo Flava?
Maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Kwanza tunazidi kukua kiroho, lakini pia huwa namwomba Mungu kila siku aendelee kuniimarisha katika wokovu, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna uwezo wa kukosea kila wakati. Tunaamka tunakosea, hatuko perfect. So mimi kitu ambacho namuomba kila siku Mungu ni kuendelea kuniimarisha katika wokovu wangu. Lakini utofauti ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa, mimi naona naimarika. Mimi naona naimarika. Mungu alinipa kipaji kizuri, ametupa vitendea kazi, ametupa sauti, ametupa watu wa kutuombea, kwa mfano mke wangu na familia kwa ujumla. Lakini zaidi na zaidi anaendelea kututanulia mipaka zaidi kimataifa. Lakini kukua kwangu na kubadilika vingine vinakuwa ni personal sana, labda sasa uje uwe karibu na maisha yangu ndio unaweza kujua, oh, hata kumbe amechange, amekuwa hivi, ana hiki. Yes. Yeah.
Siku sio nyingi umepost kwenye ukurasa wako wa Instagram ukiongelea waraka kuhusiana na marafiki. Ni kitu ambacho umeongea maneno mengi, nilipitia nikaangalia nikasema kulikoni bro, kuna nini anazungumzia? Wewe rafiki kwako ni mtu aina gani, awe na vigezo gani ndio anaweza akawa rafiki yako? Na kwa nini uliandika vile, ulikuwa una target nini?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, napaswa kukumbusha watu na kuwafundisha kila wakati. Yeah, kwa hiyo ile ni sehemu yangu ya mahubiri, sehemu yangu ya kuhubiri. Unaelewa? Mimi nishakuwa na marafiki wengi, nishakuwa na marafiki wazuri na wabaya. Nimeshakuwa na marafiki ambao nilikuwa nao kwenye shida na kuna ambao kwenye shida pia waliondoka. Na kuna marafiki ambao nilikuwa nao kwenye raha na kwenye shida ambao na bado wapo. Kwa hiyo ninapoongelea marafiki ninakuwa na experience na marafiki, lakini pia lazima niwakumbushe watu kwamba tunakoishi tujitahidi sana kujiangalia wenyewe na Mungu. Tujiangalie maisha yetu na goals zetu ambazo tunataka tufike. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo it's just kuwakumbusha watu kwamba tunaishi na watu tofauti tofauti. Lazima tujue mipaka yetu iko wapi.
Na mwenyewe nakumbuka kuna neno basi ni ngumu kweli kumtambua rafiki wa kweli, na huo kweli ni mtihani mwingine. Kwa hali ya kawaida hii unaweza kumpa mtu picha gani yani, kwa sababu kweli ni mtihani.
Kweli. Sijui nikwambie nini, vitu vingine vinamhitaji Mungu sana. Kwa sababu kwa macho ya kawaida ama sisi wenyewe hatuwezi kujua. Unaweza ukaja wewe hapa wote nataka tuwe rafiki yangu nikakukaribisha kwenye maisha yangu. Lakini sitakuachia vyote kwa sababu lazima niwe makini nikutazamie. Unaelewa? The more tunavyozidi kwenda, ukiwa ni mtu ambaye una hofu ya Mungu na ambaye unajua duniani lazima tuokoke tu. Lazima tuokoke tumfuate Yesu. So kuna neema fulani usipokuwa nayo, Roho Mtakatifu hawezi kukuonyesha baadhi ya vitu. Utaviona katika hali ya kibinadamu. Anawezekana pia Roho Mtakatifu akakuonyesha katika hali ya kiroho ya kimungu na ukashindwa kutambua. Akaja mtu mwingine tu akakwambia. So sio rahisi sana kumgundua nani ni rafiki ambaye ananifaa. Sio rahisi sana kujua huyu ni sahihi ama huyu sio sahihi. Ila utakapokuja umeishi naye ndio unakuja kuona kwamba da. Lakini ukishaumizwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kuona okay, kumbe natakiwa niishi hivi na marafiki. Yes, lakini rafiki mzuri ni Mungu tu. Ukimtumainia Mungu kwenye dini yako yoyote. Yes. Yeah.
Maneno yako mazuri, una inspire sana. Kijana au mtu yote anayekutazama sasa hivi nadhani anahamasika kwa namna moja au nyingine. Walter Chilambo ni kijana ambaye mtu anaweza kukuona unaonekana vizuri, unavaa, unapendeza. Ila pia kuna vijana wenye rika kama lako huko mtaani wameshindwa cha kufanya. Hawaelewi wafanyaje. Mimi nataka ushare na sisi story kidogo. Hii 2020 hivi soon tunaimaliza. Huu ni mwezi wa 12 Desemba. Nilitamani ushare na sisi hata story tatu za nyakati ngumu ambazo tumepitia kwenye huu mwaka, lakini still Mwenyezi Mungu akakusaidia na mpaka sasa bado uko hapo, japo mtu kwa hali ya kawaida hawezi kukujua au mtu ambaye upo karibu na wewe. Mimi natamani labda ungeshare na sisi Kwa mtu yote ambaye anaangalia ukamuinspire kwa namna moja, yale magumu hata matatu angalau uliyopitia unayakumbuka kwa mwaka huu.
Kwanza kwa dunia nzima tumepitia janga hilo lililopita hapo, sipendi kulipa promo sana kwa sababu Mungu alishaliondoa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana alimtumia rais wetu Magufuli ambaye akamtumia Roho akamuongoza na mpaka leo we are good. Kwa sababu ya rais wetu ambaye aliongozwa na Roho Mtakatifu kwamba taifa ambalo litamtumikia Mungu, litamwachia Mungu, litamtegemea Mungu, hilo ni taifa kubwa sana. So sisi ni wakubwa. Kwa hiyo napenda kuambia watu hata mimi niliathirika kiasi fulani. Because tulikatazwa huduma kipindi fulani. Nilikuwa na safari za nje ya nchi nyingi hapo katikati, yes.
Show zako.
So ikafika hatua tena huwezi kwenda, mipaka inafungwa, passport tena vimiuli vile kaka tunavyolita jeuri mjini havipo.
Vipo sawa sawa.
Yani kwa hiyo zile za hapa na pale tena ziliondoka kwa sababu shetani aliondoa uhuru fulani, lakini Mungu ametupa uhuru mkubwa zaidi. Kwa hiyo pia yes, changamoto zile namshukuru Mungu, mimi kwangu ilikuwa mafanikio.
Fungua zaidi. La pili.
Because nilipata muda mzuri wa kukaa na familia na kumtafakari Mungu vizuri na kuandika nyimbo nyingi sana.
Ona mzigo wa kutosha.
Kwa na nyimbo za kutosha.
Ya kutosha.
Lakini pia kipindi cha corona hicho hicho Mungu aliimarisha, tukawa tuna studio, tukainvest zaidi.
Sawa sawa.
Mungu akawa anafungua baraka za nje ambazo sasa hatuwezi kufika, zinakuja. Yes, I have a big studio inaitwa Love Music Brand.
Sawa.
So Mungu akaendelea kutupa watu zaidi. Akatupa na production ya video. Si unaelewa kipindi cha corona ambacho hatutoki wala hatufanyi chochote.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwangu ni mafanikio.
Makubwa mazuri mengi. Sawa.
Mimi kwangu ni mafanikio na ninaamini hata kwenye maisha wengine pia. Yaani changamoto inapotokea sometimes huleta fursa fulani.
Yeah.
Yes.
Ya pili, maana nimeomba tushare tatu. Ya pili.
Oh, no, sijapitia nyingi nisiwe muongo. Yaani kwamba kuna kitu fulani kiliniumiza. Hapana, nisiwe muongo. Yaani hiyo tu ndio ilileta changamoto, otherwise mimi maisha yangu always niko happy. Yeah.
Good news ni kwamba Walter Chilambo ana studio, audio na pia video. Yuko full package, kwa unaweza ukamuona itakuwa vizuri. Lakini kitu kingine ambacho nimefurahishwa nacho zaidi ni kuona huko kwenye session na Malkia Rose Muhando.
Tukapiga story, tukazungumza mawili matatu kuhusiana na huduma, na mimi pia napenda kujifunza. Akanitia moyo kidogo. Unajua kupitia shuhuda zake ambazo ameyapitia kimeweza kuniinua sana, cause mimi nimetokea kwenye Bongo Flava. So ninapokuja huku nikutana na watu ambao wamepitia magumu zaidi ya mimi, bado sana. Au wamepitia, au mimi nakuwa namsikia Rose Muhando.
Yeah.
Yeah, so ni baraka akanichagua kwanza kuisikiliza kwanza albamu yake kwanza. Mwanangu wewe, najua saizi mpo kwenye kizazi hiki, sisi wenzenu wa zamani, nyie mna audience saizi.
Uandishi vipi?
Ehe, hebu pitia mwanangu, nini tufanye? Kwa hiyo tunapitia mawili matatu na mama hapa, wewe umenyoka mama. Kitu fulani badilisha, kitu fulani kiweke sawa. Lakini pia alichagua studio yangu kuja afanyie mambo yake ya kuhusiana na kupromote albamu yake ambayo inakuja. So mi kwangu ni baraka kubwa sana. Wako wengi ambao hata yeye amewazoea, ameshafanya nao kazi na anawajua, lakini akanichagua mimi. So mimi naona ni Mungu tu alinichagua akanipa hiyo heshima, lakini kuna mabalaa yanakuja. Ndio nimekwambia baba, kuna mabalaa yanakuja.
So far bado kuna nyimbo kama ngapi ambazo ameshaanza kurekodi?
Za mimi na yeye ama?
Yaani wewe kufanya naye pengine amerekodia kwako au pengine labda kwani kuna mna nyimbo yote amefanya collab?
Sasa huo ni umbea.
Basi nyimbo ambazo amefanya kwako.
Sasa huo ni umbea.
No.
Nenda katafuta.
Ukisema umefanya collab sio kwamba